Kazi katika kijiji cha Ihindu sehemu ya Naivasha kaunti ya Nakuru amejishindia nyama ya nyati ambayo alikuwa ameuawa baada ya kutoroka kutoka mbuga ya kitaifa ya mlima Longonot na kuingia katika mashamba yao.
Huu hapa mkusanyiko wa taarifa kuhusu mizozano kati ya binadamu na wanyama wa pori.
Ukiwa umedhani ni mbio za masafa marefu, mtazamaji umenoa. Hapa ni mbio za kupambana na kasi ya nyati. Nyati ambao wenyeji wanadai wamekuwa wakiwajeruhi na kuharibu mashamba yao. Inaarifiwa mmoja kati ya nyati hao aliuawa baada ya kupigwa risasi na wafanyikazi wa shirika KWS waliofika baada ya kusikia mayowe ya wenyeji, huku wa pili akiuawa na wenyeji waliokuwa wamejihami, na hapo ndipo wakazi walipokimbia kujipatia nyama ya nyati huyo, hali ikiwa ya mwenye nguvu mpishe, na kila mmoja akajishindia mnofu wa nyama.
Shughuli za kugawana zimekuwa mbaya sana, kwa sababu ukienda kukata unakatwa. Hata mimi mwenyewe nimekatwa kidole hapa, kwa sababu nilikuwa najaribu hata mimi nipate nikule ugali vizuri leo.
Sasa shirika la KWS limetoa hakikisho la kuweka mikakati mbadala ya kuzuia wanyamapori kuwafikia. Huku hayo yakijiri, wakazi wa kijiji cha Milimani jimbo la Samburu sasa wanaishi kwa hofu baada ya chui kuvamia kijiji hicho mara nne na kuwaua mbuzi 15 na kondoo. Masomo ya alfajiri kwa wanafunzi yamesitishwa kwa hofu ya kuvamiwa na chui huyo. Hata hivyo, wenyeji wamekielekeza kidole cha lawama kwa shirika la kutoa huduma kwa wanyamapori KWS kwa kuzembea licha ya visa vingi kuripotiwa. Sasa wanawataka wahusika serikalini kuongeza mitego ya wanyamapori katika eneo hilo ambalo kwa sasa lina mitego miwili pekee. Kwingineko, katika eneo bunge la Ndaragwa, shirika la uhifadhi wa wanyamapori KWS limemuua simba jike baada ya kuwahangaisha wenyeji wa kijiji cha Sugoroi. Inadaiwa simba huyo alishambulia zizi na kula ng'ombe watatu Jumapili usiku, hali iliyozua hofu miongoni mwa wenyeji. Baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Sugoroi pia walinusurika kushambuliwa baada ya kumwona simba huyo kichakani wakielekea shuleni, hali iliyopelekea wanakijiji kuita usaidizi wa KWS. Mwakilishi wa kaunti Mwangi Kagwe ameitaka serikali kuweka maafisa wa KWS kutokana na kima cha juu cha uhasama baina ya wanyamapori na binadamu. Kamchemenza, KTN Leo.